Fanyeni bidii na haraka katika kufanya mambo mema. Nafsi inakwambia huo msahafu baadaye, huo msahafu uko hapa hapa, uende pahali, msahafu sio hapa. Nafsi inakupeleka huku, inakutoa katika qiraatul Qur'an. Na hivyo hivyo kila siku, kila siku, kila siku. Ukitaamaka Muislamu amepitwa na wiki nzima hajaangalia msahafu. Mwingine anapitwa na mwezi mzima hajaangalia msahafu, hajafungua, hata kufungua hivi hajapata nafasi, kwa sababu ya simu, kwa sababu ya WhatsApp, kwa sababu ya Facebook, kwa sababu ya breaking news. Nafsi inapigana na Muislamu ili usiende katika musaraa fil khairat. Hapa ndio maana tunazungumzia mambo ya musaraa fil khairat, sababu mambo ya khairi lazima uyakimbilie. Bila kuyakimbilia utapitwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuyakimbilie mambo ya khairat. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza katika mambo ya khairat tukimbie.